Fanya utafiti. Washirika ambao ni wazalendo kwa kanisa lao, wengi wao ni wale ambao ni watoaji wazuri, kwa sababu wanawekeza. Amenunua speaker, kaweka tiles, kanunua madhabahu, kaleta yeye, keyboard kanunua yeye. Amina. Sasa akipata wazo kwamba sijui nihamie kwenye huduma fulani imeanza pale, sijui ya ufufuo na nini pale ng'ambo, niondoke niache. Yaani moyo umeshagandamana na madhabahu hii kwa sababu kawekeza pale. Lakini yule mwenzangu na mimi hata bahasha ya fungu la 10 hana. Utasikia bana, nimeamua kwenda mahali pengine. Yaani kwenye daftari la wazee wa kanisa hayumo hata siku moja. Yaani watu hayupo, hayupo. Na ndio maana tunasema hata viongozi hatuwapi uongozi, maana yupo hatuwezi kujua kesho ataenda wapi. Maana yupo kama ana survey tu, anakalia kanisa lile, anaenda kanisa lile pale, kanisa lile. Lakini wengi ambao ni watoaji wazuri, mioyo yao huwa inakamatwa na madhabahu husika. Amina jamani. Na wengi wao kama walikuwa wazee wa kanisa, ndio wao baadaye wameendelea mpaka wakaja wakawa wachungaji. Wana uzalendo na madhabahu ile. Tu utakuja na wai, anatafuta viti, ana deki hapa. Wewe unamwambia siku na nabii yuko pale, sijui anataka kakanyage mafuta. Akamwambia kakanyage mwenyewe mafuta. Nisiondoke hapa. Amina jamani. Sura ile 29 mstari wa 16 hadi ule mstari wa 18. Nyakati wa kwanza 29 mstari wa 16 hadi 18. Utaandika, tutasoma wakati wako. Hapa kuna watu walimtolea na mtumishi wa Mungu akaomba kwamba moyo huu uendelee ili mioyo ya hawa watu iweze kuvutwa kwako kupitia sadaka zao hizo walizokutolea. Lakini andiko lingine ni Luka hiyo sura ya 12 tuliyosoma ule mstari wa 34, kwamba palipo na hazina yako ndipo na moyo wako unapokwenda pale pale. Sasa wewe unaweka wapi hazina yako? Kwa sababu moyo utafuata hazina ilipo. Bwana asifiwe sana. Ni kanuni ya kimungu. Kwa hiyo pale penye hazina yako ndipo na moyo wako unapokuwepo. Na ndio maana hapa Yesu akasema kwamba wekeni hazina wapi? Mbinguni, ambapo hakuna kutu wala hakuna nondo wala hakuna mwivi anayevunja. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaishi duniani lakini kule una stoko ya kutosha mbinguni. Na moyo wako unaelekeza mambo ya mbinguni tu kila wakati, kwa sababu kuna kitu umewekeza kwa Mungu. Kama hakuna akaunti iko haina kitu, huwezi kuwa unawaza mambo ya Mungu. Jambo la nne, sadaka ya kwanza yenye maana ni kutoa miili yetu. Sadaka ya kwanza yenye maana ni kutoa miili yetu. Na andiko hapo tunalifahamu sana, ile Warumi 12